Habarini za wakati huu ndugu zangu mnaonitazama popote YouTube, Instagram pamoja na kwenye social media zingine. Mbele yenu naitwa Mr. Sabyy, ni professional clearing and forwarding agent, na leo niko mbele yako kukuelezea vitu viwili vitatu ambavyo vimejitokeza katika siku za hivi karibuni, ambalo swala la kwanza ni kuhusiana na watu kulalamika juu ya ushuru wa magari kupanda, na kingine ni kuhusiana na tamko la TBS ambalo limetoka juzi katika media mbalimbali. Na kabla sijafika katika kuelezea hayo mambo, naomba niweze kukupa taarifa wewe ambaye unatazama segment yetu ya DarasaHuru kwamba tunafanya huduma za clearing and forwarding, kwa maana ya kwamba tunaweza tukakuagizia bidhaa China, na pia kwa wale ambao wanataka kuagiziwa magari tunaweza tukakuagizia magari bure, free of charge. Sisi huduma yetu ni clearing, kwa hiyo tunakuagizia gari wewe mteja au mtu yoyote, inapofika bandarini ndipo huduma yetu unaanza kulipia. Kwa wanaohitaji kuagiza magari au kuagiza bidhaa China, mnaweza mkatucheki kupitia namba zetu za ziko chini kwenye maelezo. Mnaweza pia mkatumia email yangu au mkani DM. Asanteni, tuingie kwenye DarasaHuru. Ndugu zangu, mnamo tarehe 20 Januari, Shirika la Viwango Tanzania TBS liliweza kutoa taarifa kwa umma ikisema kwamba kuanzia tarehe 1 Machi ya mwaka huu ukaguzi wa magari yote yanayoingia ndani ya nchi yatakuwa yanafanyiwa ukaguzi hapa ndani ya nchi yetu. Kwa lugha yetu ya kitaalamu tunaita destination inspection. Hii imekaa kwamba before ulikuwa ukinunua gari Japan, ukinunua gari Dubai, kule kulikuwa kuna mawakala ambao wanafanya kazi on behalf ya TBS, lakini kuanzia Machi mwaka huu leseni zao zinakoma. Kwa hiyo hii ina maana gani kwetu sisi au kwa wewe ambaye unataka kuagiza gari? Hii ni kwamba ina faida na ina hasara. Ina faida kwa maana ya kwamba upande wa mapato, serikali itaongeza mapato kupitia ukaguzi wa magari, kwa sababu before watu walikuwa wakinunua magari nje ya nchi, ukaguzi ulikuwa unafanyikia kule, especially kwa hizo nchi ambazo zilikuwa tayari zina mawakala, ukiachana na zile nchi ambazo zilikuwa zina mawakala. Lakini ambapo serikali au kama TBS wanapokuja kurudisha huduma ya ukaguzi wa magari yote ndani ya nchi, maanake zile fee za kulipia mapato ya ukaguzi wa magari zote zitakuwa zinalipiwa ndani ya nchi na serikali itaongeza mapato. Kwa hiyo ni faida kwa nchi na kwa sisi wananchi wote kwa ujumla. Ambayo inaweza ikawa ni hasara ni kwa maana ya kwamba hatujajua prosesi zake zitakuwaje, kwa sababu mimi ninapokupa darasa hili huru la hili swala ni kwamba bado hii huduma haijaanza. Hatujajua kama itaweza kuchelewesha au itaweza kufanya clearance za magari ziwe haraka. Kwa hiyo tunaweza tukavuta muda tukasubiria, lakini nitaka kama DarasaHuru niweze kuwaelezea hiki kitu watu waweze kujua, kwa sababu kuna watu wengi ambao unakuta hawafahamu na wengine wameanza kupata uoga. Lakini pia kwa sisi ambao tunafanya biashara za magari za kuagizia watu, tunaona inaweza ikawa ni changamoto, kwa maana ya kwamba mteja anaweza akaogopa kuagiza gari nje ya nchi akiamini kwamba mpaka linafika Tanzania alipe ushuru, afanye ukaguzi na nini, ataona ni bora aende showroom. Inaweza ikawa ni hasara kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa serikali kwao inakuwa ina faida, kwa sababu mapato yote yatakuwa yanapatikana ndani ya nchi.